Wakutesao wateseke. Narudia kama nabii wa Bwana, wakutesao wateseke. Inua mikono yako juu, inua mikono juu. Mungu wa Eliya, inua mikono juu tena. Kila roho, namaliza ibada hii niondoke. Kule wameficha vitu zitoke. Nasema kule wameficha vitu siondoke. Nasema kule wameweka baraka sifunguke. Kule wameweka baraka sifunguke. Nakemea madhabahu ya umasikini. Hiyo nao namaliza. Hiyo nao namaliza. Roho zilizoiba pesa, rejesha mara ya kwanza, rejesha mara ya pili, rejesha mara ya tatu. Nakamata kwa anga, nasafiri mpaka Ukambani, nasafiri mpaka Ushago, mahali hizo majibu zimewekwa. Ninapasua mara ya kwanza, ninapasua mara ya pili, ninapasua mara ya tatu, ninapasua mara nne. Uchawi itoke, uchawi itoke, uchawi itoke, uganga utoke. Ako ka biashara kako kamekwama, nainua saa hii, nainua saa hii. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Nasababisha matatizo kwa wachawi, nasababisha matatizo kwa waganga. Nakamata devil worshiper, nakamata mailuminati, nakamata Freemason, nakamata waganga kule wamejificha. Chomoka na moto, chomoka na moto, chomoka na moto, na watoa kwa maisha yako. Your level is changing Jesus in name. Your level is changing Jesus in name. Your level is changing Jesus in name. Waliosema kuwezi badilika, nabadilisha matumika nikimalisha, nabadilisha mambo ikimalika, na ng'oa mishatale. Weka hapo. Hapa kwa speaker. Weka baba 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 baba. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Utajiri na heshima, narejesha baraka, narejesha baraka, narejesha baraka, narejesha baraka, narejesha baraka, narejesha baraka, narejesha baraka. Ninakwama kwa baraka, sitoki kwa baraka, sitoki kwa baraka, sitoki kwa utajiri, sitoki kwa milionea. Hiyo ndio nyota yangu. Narejesha leo, back to sender. Narejesha leo, back to sender. Narejesha leo, back to sender in Jesus name. Inua mikono juu. Wakutafutao na watafuta, wakuendao na waendea. Narejesha baraka, narejesha heshima yako. Wewe ng'ang'ano kutaini wenzako mpaka uweze ulika nyumbani. Mlitolewa kitambo. Inua mikono niwarejeshee kile kimeenda.
Amen.
Kazi zenyu zimerudi kwa mikono.
Amen.
Utajiri umerudi kwa mikono.
Amen.
Na leo nimewapasulia anga mpya.
Amen.
You will come with a testimony in Jesus' name.
Amen.
I repeat, you will come with a testimony.
Amen.
Na kama zamani ulienda kwa madhabahu ukakosa, raundi hii usikose kwa jina la Yesu.
Amen.
Raundi hii usikose kwa jina la Yesu.
Amen.
Naangaisha watesi wako.
Amen.
Naangaisha maadui zako.
Amen.
Naangaisha watesi wako.
Amen.
Naangaisha maadui zako. Naangaisha watesi wako.
Amen.
Naangaisha maadui zako.
Amen.
Naangaisha watesi wako.
Amen.
Naangaisha maadui zako.
Amen.
Wakuachilie ufunguke. In Jesus name.
Amen.
Tosha wewe mtu wa keyboard. Tumalizie hapo. Tumefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kaa chini Jesus name. I set you free Jesus name. Oh. Ina Mungu. Mwambie hakuna. Toa hiyo vifungo kwa miguu. Toa utajiri hapo kwa miguu. Loose. Loose. Ipite kwa mtoto wake mpaka itoke. Ipite hata kama ni majini ipitie hapo. Ndio hiyo ni majini. Toka mara ya kwanza. Shushu toa. Shushu atoe. Shushu atoe mara moja. Aweze akatoa, atatoa. Tusiguse vitu sawa. Ni makosa. Ai, si rahisi hivyo wanafikiria. Umeweka nini? Majini yako. Moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu. Shika mkono, shika mkono hivi. Shika hivyo wewe Asha. Shika mkono hapa. Vijana saidieni, wanawake wamechoka. Kila roho za majini za shosho na zikamata. Hapa ni moto, wacha usaidie. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Hapa ni moto. Risasi ya moto kwa adui. Risasi ya moto kwa adui. Aliyekamata aachilie. Anayepanga kuua amalizwe. Anayepanga kuua amalizwe. Anayepanga kuua amalizwe. Anayepanga kuua amalizwe. Anayepanga kuua. Hakina. Endelea tu. Kama si.
Leta. Come out now. Loose now. Loose now. Ilete haraka. Shika mkono kijana wewe. Kama hujui kazi utafanya. Loose. Unaweka mfuko kwa nini? Rudisha. Shika mkono. Makini. Loose now. Leta hapa. Mnaenda huko kufanya nini kusumbua watu? Come out now. Come out now. Utaitoa. Nipe anointed water hapo. Toa. Unaweka kwa mfuko ya nini? Chukua hiyo pesa tajiri. Toa madhabahu ya kifo. Loose now. Leta hapa. Mnaenda wapi? Leta hapa. Toa moto. Chomeka na moto. Rubbish. Wewe wacha hiyo baa yako kwanza Jackie. Mmefungwa waimbaji nyote nyinyi. Unaona wenzako hapa hawajakuja na mic nimenunua hapa. Napoteza pesa mingi hivyo nanunua mic na watu wanakosa kukuja. Hizi ni ibada za muhimu. Fungua kile umefunga. Right now. Hiyo madhabahu, hiyo unaficha unaweka kwa mfuko, unarejesha mara ya kwanza, narejesha mara ya kwanza. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, chomeka ndio hiyo. Hii itaenda. Endo bikalezo hii. Ni batomo. Hiyo kitu imewekwa kwa mfuko nimeiona, nyinyi hamkuona ikiwekwa. Mwezi ona maana mmefunga. Semeni afunguliwe kwa jina la Yesu. Sema tena afunguliwe kwa jina la Yesu. Rudia kwa nguvu, sema afunguliwe kwa jina la Yesu. Ni kazi hii. Hiyo kitu kama imeanguka hapo sijui. Kuna imba. Na watafuta. Tokeni hapo kuja huku. Unajua hii speaker haipendi microphone. Okay. Utafungua. Mahali mmejificha. Toka tuende nyumbani. Toka tuende nyumbani. Toka tuende nyumbani. Nasafiri kiroho mpaka mahali hizo vitu zimewekwa na zing'oa. Machupa za damu zipasuke, zimwangike, watu waone mwangaza. Mepanga kuua, hamtaua. Nashika hiyo roho ya kifo. Shika hiyo roho ya kifo, toka mara moja one. Enda. Enda kuzimu. Enda kuzimu mara ya kwanza. Ibada za hapa uziwezi kama huko macho ya kiroho. Kuna kitu hapo imeanguka. Hao wanasema, hebu nisikie hao. Kwa nini wanasema wanaongea Kikamba? Kwani kwa mundu mkuu? We, hadi utaona. Weka mic hapo Jackie. Niki. Undu hapa we. Wewe hapa?
Syindu syakwa siikwatawa ukakwata.
Twako atachao na chao.
Wisi.
Ha? Kuna vitu tumeshika. Kwa Kiswahili.
Ukakwate.
Tukakuache.
Katate ukwate.
We nani?
Mwana.
Na kazi ni gani unafanya?
Mwana ndukatate.
Bwana ndakana tena.
Katate ukwate syindu syakwa.
Who are you? Wewe.
Katate.
Leo kuna vitu za zimekamatwa kwa jina la Yesu. Wale usikiki kamba anasema tusinguse hizo vitu. Sasa nataka ninguse maadui zako mahali walipo sahi kwa jina la Yesu. Kila mmoja uko kwa ibada hii, nimegusa vitu za mchawi wako tukiwa hapa, na atakuachilia by fire, by force. In the name of, in the name of, in the name of, wapigwe wasipigwe.
Wapigwe.
Nauliza wapigwe wasipigwe.
Wapigwe.
Kibe tinule chasiana siene. Eh?
Mose, umutwae kwoo no syindu syakwa sitikakwatwe.
Eh. Nimumie pauni mutwae kwa.
Nimumie mutonge mwitwa miaka isiete muno.
Kuna watu wana
Niwese ni mwini.
leo kuna ndoa tunavunja. Sema amen.
Tiwe.
Acha nitoe hii koti.
Kelitwe kokie musyi usu kavoya. Nikakakaya ya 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 ya.
Leo kuna mtu utawekwa blacklist na boyfriend yako kwa jina la Yesu. Ni mbaya, sema amen. Nasema ni mbaya, sema amen. Leo mnaachania hapa in Jesus name. Natenganisha leo, sema amen. Kule mliingia, niliwaambia kwingine hamkustahili kuingia. Naomba kieleweke kwa jina la Yesu. Wakutesao wateseke. Nasema wakutesao wakuteseke. Unajua kuna madhabahu kama ile ya Ibrahimu aliambiwa atoke aende, hangeweza kuvunja. Sema amen.
Ay, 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 ay.
Na kutoa kwa watu wabaya in Jesus name. Rudi huko. Songa hivi. Aya, mwendeke hata, David mwenda twike hata. Twikanata nake.
Syĩndũ syakwa mwikakwate.
Siana hata sindu ici.
Nasyo ikingeitine andikile musisau.
Ha? Ngeitini na bangi ba. Na bangi ba mwikite haraka chap chap.
Alongile mpaka yakwa ya isio. Aine muvono esone nabii.
Haya. Sema mapaka zao ziangamizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ni mwini. Ayayayai.
Sema ziangamizwe kwa jina la Yesu Kristo. Shughulika hapa kijana, utaingiwa na mapepo hapo.
Kana lele mwana ayo kamusi. Atwako.
Wikita bana basiokela gate na babangi.
Ai ngeitine.
Na babangi.
Ai bye. Ai bye. Ai we.
Haya, umya sifa na Yesu. Haya, mfungue basi afanikiwe. Oh, umesema tumutoe hapo. Haya, ataotoka tu.
Lakini bata nake.
No muoa. Haya, kila uchawi chomeka kwa jina la Yesu. Every spirit of mother in law chomeka in Jesus name. Chomeka in Jesus name. Biblia inasema na mwanamke aliyeolewa atashindana na mume wa mzee wake. Imeandikwa Mavya, imeandikwa Mika 7:5. Msomi hayuko amechanganyikiwa. Inasema na mwanamke aliyeolewa, si kila kwa boma, lakini boma zingine utakuta utaolewa na kuna madhabahu haisikizani na yako, itabidi upigane hiyo vita ushinde in Jesus name. Sema amen. Wengine mtaolewa boma si nzuri, wengine mtaoa kwa devil worshiper, itabidi upigane hiyo vita ushinde. Hakuna kutoroka vita hapa. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa tunamaliza ibada, tuko karibu kumaliza ibada na hakuna kutoroka vita. That's why I'm fighting until the end. Leo kuna watu nimeahidiwa wamefunguka sana. Sema amen.
Amen.
Ungeona ile deliverance imefanyia your sister Friday hapa, angeenda nyumbani. Sababu vile ameenda nyumbani sasa hiyo vitu sitaenda kumuingia tena. Na hakuniambia juu alijua ningekataa. Nimemwandikia message nikamwambia hiyo ni makosa. Wakati ulikuwa kesha tulimaliza saa 9. Mliona deliverance yake njeni. Hiyo ilikuwa mchezo kweli? Ati ametoka hapa na ile mguu tu, nilitoa ile kitu kwa mguu, ametoka na hiyo mguu tena aipeleke nyumbani. Kweli unajua kumepangwa watu wakufa wakifuatana right now. Na hii mlango mzee anafungua afungi. Umeota nini?
Nikawaona kwa kaburi ya huyo kijana mwenye alikufa.
Nani mliona? Tujue hao ndio wahusika hao. Nani mliona?
Niliona mmoja alikuwa anajiambia yeye ni CEO wa health hapo Makindu.
Andika CEO, andika CEO.
Na pia nikaota jana ninaumwa na nyoka.
Who is CEO? Nyoka.
Pia usiku nimeona nikiota na nyoka na moja ikaniuma mguu.
Endelea tu.
Nikaamka nikakemea, nikakemea, nikalala, nikaamka nikalala tu kwa kiti.
Akaona ikimuuma kwa mguu. Ashaumwa. Umesikia nikisema hiyo mlango imefunguka ni sio rahisi kuifunga. Mimi najua mambo ya kiroho. Kwa nini nikufurahisha hata kama nakupenda nitakwambia ukweli.
Jana niliona anajaribu kuniambia nimtoe hapo. Ni kama ananiambia shika namba yangu, nikaona wamemchukua tena, nikawa wamerudi kwa kaburi tena.
Hakukufa, hakukufa. Hakukufa, najua hakukufa. Ndio maana nakupea namba ya simu. Ulipojaribu kuongea na watu wa hapa wako na uwezo wa kufufua.
Nikamwambia utakufa.
We are very humble. Huyu mtu ni sacrifice. Alafu naambia your husband wakuje tuombe sana. Hii sacrifice isiongee, anashindwa kufika.
Nilimwambia akaniambia na Mungu kuwa na uhusiano sana. Nikamwambia si bora huwa naomba na nimemwandika kwa barua.
Sio noso atandu. Sio noso atandu. Nongobitha. Sio tawoso atandu. Nitafunguaje pili Friday naenda nyumbani? Why? Alafu hiyo siku akikamatwa na kamatangwa wote. Raise. Baba bless mpaka mtu wa mwisho. Siwadanganyi. Mtajua ile vita iko hapo. Kuna mlango, wachana yule mumezika. Kuna wawili saa hii. Nimeona.
Shosho wa ushago nasikia hata hajaenda choo for 4 days na bado hajapona.
Rudia tena, nani?
Shosho
Amefanya nini?
choo imefunga, haendangi kwa choo for 4 days.
Siku ngapi?
4.
Haya, anzeni kuchimba kaburi basi. Alafu kuna mwingine.
Huyo hata akienda hana shida.
Huyo aende.
Huyo anafunga boma huko ushago yao.
Sema wafungwe choo kwa jina la Yesu.
Wafungwe choo kwa jina la Yesu.
Ule ndiye anang'ang'ana kidogo kutoa toa.
Na umesikia sasa tulipotoka matanga huko tumeamua tuzike. Shushu ataenda in Jesus name.
Amen.
And don't fear your shushu in Jesus name.
Amen.
Usiogope.
Sema tu huyo akienda hana shida, wamemuroga sana utotoni.
Sasa amesema akienda na yeye akuji kwa ibada. Si atampiga kwa ndoto vibaya sana. Msicheze na ibada saa hapa, sema amen. Nilisema ibada saa hii mpaka mwezi wa 4 sihubiri, ni kiboko cha Bwana. You can't miss kiboko cha Bwana na uwe maisha ya kawaida. Nakwambia hapa kesha watu walifunguka nikashangaa. Tulitoka saa 9 saa 10 tukielekea tukashangaa. Na sio kupenda kwetu. Na nikakwambia nimeingia kwa ibada za kiboko cha Bwana na kuna wachawi watafuka, watakufa. Ndio wao wameanza kufungana choo. Sasa ngojea utasikia vile wataenda. Sasa eli waende, watu wetu wasiende kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikwambia kwanza utulie mambo ya pesa. Mimi siko hapa sababu ya sadaka. Hata sijachukua, lakini najua utatoa. Wale wako na akili ya kutoa waendelee. Hata kesha tulitoa sadaka, mimi nikashangaa. Nikauliza hii ni sadaka ya kesha watu wametoa vizuri. Nikashangaa. Level watu wameinua. Wachana na hiyo mjinga alikuja hapa kusumbua, atileta pesa. Nikamwambia shika 34,000 ni nini kwangu mimi? Na kupea na baki na Yesu, na ninaona Mungu zaidi kuliko njana in Jesus name. Mjue madhabahu. Unajua nilienda kuombea mtu mgonjwa akaanza kupona, mtoto wake akatoka mbali akakuja akasema tukijaribu kuponya huyo mama tutamwambia. Kumaanisha yeye ndiye anamtoa kafara. Semeni amen.
Amen.
Wewe uliona wapi mama yako karibu kupona na mtu mwingine anasema haziponi? Kijana akasema hiyo sadaka imetolewa irudishwe, ndio watoe mtu sadaka. Tutapambana tu kwa jina la Yesu. Namalizia maombi ya kufunga leo. Kuna kitu kitatendeka after 4 days in Jesus name.
Amen.
Afunguliwe huyo asifunguliwe?
Afunguliwe.
Kumbuka ni kiboko cha Bwana. Maliza saa 9. Siwezi pitisha hapo. Kwa hivyo kama hujafikiwa fikiwa sasa. Imepita. Tumalizie hapa. Enemy hapa ni pesa, sawa? Na roho ya kifo, sawa sawa. Imewekwa pale kwa mfuko, nataka niitoe nikimaliza. Kuna kitu kimewekwa, nyie hamkuona lakini niliona. Mimi mwenyewe niliona. Sichezi na madhabahu, sema amen. Michezo ingine naweza kubali, lakini nikiamua moto, mimi ni moto. Unajua Joshua atakamatwa. Huyu anaenda huyu. Leta baba. Afunguliwe asifunguliwe? Namuweka huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Naendea hizo madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nazitolea sadaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu mtoto wake ameteswa sana lakini atasaidiwa in Jesus name. Nyinyi mungejua ile story nimeongea na msichana akaniambia mnaweza shangaza. Huyu amelala tu hapo. Wewe kijana kuja. Unaona? Angalia. Unajua, angalia. Unajua huyu aliniambia kitu kuhusu huyu ako kule. Amemuona aje? Aliniambia kitu kuhusu huyu kijana ako kule. Si unaona? Angalia. Angalia. Na amuone, angalia tu. Aliniambia kitu kibaya sana kuhusu huyu. Na unaona amekwama kule kwa gate hawezi fika. Ule kijana nilikuwa nawaambia. Na huyu kijana niliota na yeye Wednesday. Na hajui niliona kila kitu. Wamemfunga ule. Mahali amewekwa hawezi jitoa. Kwa nini unachelewa kanisa wewe kijana? Uko kwa hatari kubwa sasa wewe. Umeisha. Nastuka umeisha. Sijui kama utatoka kule umewekwa. Hiyo pesa nimekuona nao kwa ndoto ni ya nani? Tell me the truth. Hata nilikuwa na wewe Wednesday kwa ndoto. Hizo pesa nimeona unihesabu hivi na nikakuitisha utoe sadaka ukashindwa. Ikabidi nikunyang'anye shilingi 1000 cha lazima. Na ule alikupea nilimuona lakini jina simjui. Hiyo pesa nani anakuahidi pesa kukupatia? I want to know about the money. Kuna pesa. Nataka kujua hiyo story ya hiyo pesa. Kijana. Sababu niliziona pesa mingi umepewa na hiyo sio za level yako. Na ulishindwa kuzitoa kama sadaka. Ni za nini hiyo pesa? Nani amekupea pesa? Tell me the truth.
Confess. You'll be free in Jesus' name. You'll be free in Jesus' name. Hiyo si ya kuambiwa, mimi mwenyewe niliona.